Pia vikosi ndio hivi hapo, kikosi cha mnyama Simba, kikosi cha mnyama Simba kama unavyotazama. BM hapo imetangulia msafara wa mnyama Simba kuingia kwa Mkapa ndio hapa kama unavyoweza kushuhudia. BM imeanza kutangulia hapa, lakini msafara ni mrefu kama unavyotazama wa kikosi cha Simba, namna ambavyo wanatoa uwanjani, huku ukitazama mashabiki wakiendelea kumiminika kwa kiasi kikubwa. Hii si mchezo mashabiki, kikosi cha Simba kinaingia kibabe kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Kama unavyotazama hapo, msafara ni mrefu wa magari haya ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi ndio kinafika uwanjani mida hii ya saa 8 mchana. Kikosi cha Simba kikiongozwa na msafara mkubwa kama namna ambavyo unatazama, ni wameingia kibabe kabisa. Kubwa zaidi ni kushuhudia namna ambavyo wanaweza kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Tayari ukitazama malengo ni makubwa, lakini pia ukitazama matamanio ni makubwa kwenda hatua ya nusu fainali na kutoka hatua ya robo fainali ambayo mnyama Simba amekuwepo hapo kwa muda mrefu. Kikosi cha hapo na mashabiki unavyoona wanawashangilia wachezaji kwa kiasi kikubwa, kama namna ambavyo unatazama kikosi cha Simba hichi hapo, ndivyo ambavyo kikosi cha Simba kinawasili hapa katika uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tu wanaenda kuleta furaha ambayo mashabiki wanaikusudia kuiweza kuiona hapa. Msafara wa Simba ni hapo unautazama kibabe kabisa, ukiongozwa na magari pia nyuma ya kifuato ya kutosha. Huu ni msafara wa Simba, namna ambavyo kikosi kimefika mahali hapa ni kibabe zaidi, na mashabiki wameonyesha furaha kubwa sana wakisapoti timu yao. Msafara ndio huu hapo wa Simba kama unavyotazama kikosi kile pale, magari haya hapo, msafara wa Simba, namna ambavyo wametua kibabe kabisa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba tu kila kitu kinaenda sawa na mashabiki wanaenda kuenjoy wote ambao wamejitokeza hapo. Ukiangalia takwimu ambazo zimeweza kutolewa hapa zinaridhisha kwa kiasi kikubwa, na mashabiki kiukweli sio utani, wamemiminika kwa kiasi kikubwa katika uwanja. Gari hili hapo la mnyama Simba kama ambavyo unalishuhudia likiingia uwanjani kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao. Gari hili hapo la mnyama Simba limeweza kuingia hadi uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo unaona. Matumaini ni makubwa kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda hatua ya nusu fainali, na ndio maana umeona pale tu gari ambapo limeweza kufika imekuwa ni shangwe na vibe kubwa zaidi kwa mashabiki, namna ambavyo wamewaona wachezaji wakiingia wakiwa na matumaini kwamba wanaenda kuwavusha kutoka hatua ya nusu fainali, hatua ya robo fainali kumradhi, ambao wameizoea kwa muda mrefu. Nikurudishe kwa mashabiki uone namna ambavyo wamefurika hapa kwa Mkapa, namna ambavyo mashabiki wanaendelea kumiminika hapa kwa Mkapa. Si mchezo, sio kitoto. Mashabiki ni wengi kweli kweli, mtazamaji wa Mtanange TV, kama namna ambavyo unaweza kutazama mashabiki waliopo getini ni wengi, mashabiki ambao tayari wameingia ndani ni wengi pia, kama namna ambavyo unatazama mashabiki wanaendelea kumiminika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kubwa zaidi wanahitaji kuishuhudia timu yao ama kuwapa sapoti kubwa wachezaji wao ili waweze kuhakikisha kwamba wanaenda hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kukwama kipindi kirefu na kuishia hatua ya robo fainali. Sasa hivi ni do or die, iwe mvua ama iwe jua. Kama unaweza kushuhudia hapa kuna mvua, lakini haijawazuia mashabiki kujitokeza kwa wingi kabisa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hapa ni getini, mtazamaji wa Mtanange TV, kama ambavyo unashuhudia mashabiki hawa hapo wanaendelea kumiminika, lakini pia tazama pale getini, mstari ama utaratibu unaenda vizuri na mashabiki wamepanga mstari kuhakikisha kwamba usalama pia unakuwepo hapa ili kila kitu kiende sawa, kuepushana na vurugu mbalimbali zinazoweza kujitokeza. Mstari umepangwa hapo, ni saa 8 sasa hivi na mashabiki wako hapa kushuhudia nini hasa kinaenda kujiri, nini hasa kinaenda kutokea. Tayari wapambanaji wao tunawazungumzia, ambao hapo jana pia tumemsikia Zimbwe Junior akizungumza kuhusiana namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaenda hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali, na wamesema kweli hii wanavuka. Vuvuzela hiyo ya wanasimba kwenda.
Kwamba wanachagiza mengi zaidi. Kama unavyotazama, mashabiki wanahitaji kuingia kwa haraka uwanjani, na hivyo kuna geti jingine limeweza kufunguliwa ili kutengeneza utaratibu kupunguza huu mstari ambao uko nje, foleni ipungue kwa kiasi kikubwa. Geti jingine pia limefunguliwa hapa ili mashabiki waweze kuingia kwa utaratibu na kuondoa foleni kubwa ambayo iko hapa. Unatazama hii yote ni foleni, kule kote ni foleni ya mashabiki, lakini utaratibu mwingine hapa unafanyika ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Ni geti jingine limeweza kufunguliwa hapa ili mashabiki waweze kupita kwa ustaarabu mzuri, lakini wasiendelee kubaki sana tunasema hapa getini kwa sababu mambo yamekuwa mengi zaidi. Ukiangalia sasa hivi takwimu ambazo zimetolewa na Simba kwa kiasi kikubwa, hadi wanatoa muda na tazama ilikuwa na asilimia 91 katika eneo la mzunguko, ambao sio asilimia ndogo hata kidogo. Hapa namna ambavyo unaweza kutazama ni asilimia kubwa, na mashabiki ambao wanaujaza uwanja kwa kiasi kikubwa ni wale ambao wapo katika eneo la mzunguko. Hivyo utaratibu hapo unaendelea kufanywa ili mashabiki waweze kuingia vizuri kabisa kwa wingi ili kila kitu kiende sawa kwa upande wao. Mambo yako hivyo, tunasubiri kushuhudia mashabiki hawa ambao wamewaamini wachezaji wao na kuja uwanjani kwa wingi hapa, nini hasa dakika 90 zitaenda kufanya, nini hasa kitaenda kuoneshwa ndani ya dakika hizi 90? Ni swala la kusubiri kuona kitu gani hasa kitaenda kutokea mahali hapa. Mtanange TV niko hapa, Salome Naftari ndo jina langu, niko hapa kuhakikisha kwamba nakuletea matukio yote ambayo yako nje ya uwanja kwa muda huu, lakini baadaye takuletea matokeo mara baada ya dakika 90 za mchezo. Nini hasa kitaenda kutokea hapa, nini hasa kitaenda kujiri. Lakini sasa hivi tupo nje ya uwanja kidogo, tunashukuru mvua imeacha kunyesha, iliyokuwa inyesha hapa jijini Dar es Salaam, mvua imeacha kunyesha, lakini sasa hivi mashabiki wanaingia vizuri kabisa hapa katika uwanja wa Mkapa, wanamiminika kwa wingi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama ambavyo kimeweza kupangwa. Mtazamaji wa Mtanange TV ambao uko nyumbani ama uko nje ya jiji la Dar es Salaam, tuambie pia maoni yako, lakini mtazamo wako, lakini tuambie pia matamanio yako yakoje kwenye huu mchezo wa leo Simba dhidi ya Al Masry ambao ni hatua ya robo finali. Ukitazama Simba yuko nyuma kwa mabao 2-0 hadi sasa hivi kabla ya kucheza dakika hizi ambazo zinaweza kufuatwa hapa. Mambo yako vizuri na kila kitu kinaenda sawa, utatujuza kwa upande wako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na mambo yako vizuri kweli kweli hapa katika uwanja wa Mkapa. Kama unavyoona muda huu ni mishale ya saa 9 za jioni, na kama unavyotazama mashabiki aise wamemiminika sana hapa kwa Mkapa. Haya ni mafuriko ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi wanataka kushuhudia nini hasa kitaenda kufanyika, nini hasa kitaenda kutokea. Kama unavyoona pia vikosi ndio hivi hapo, kikosi cha mnyama Simba, kikosi cha mnyama Simba kama unavyotazama